Tunaopata kutoka kwenye jamii. Tulitaka kwamba iwe kila halmashauri tuweze kuwa na studio walau moja ya kutoa elimu local pale, lakini unakuta kwamba mara nyingi sana tuna budget tu ambayo ya mkoani ambayo mara nyingi tunatumia redio za hapa Songea mjini. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa kota moja tunaweza tukawa na vipindi viwili tu. Sasa hili tumelichukua nalo, tunamaliza hii phase 1 ya program, tukaenda phase 2, kwa sababu hata sisi kibajeti tunayopata kule majukumu ni mengi mno, lakini unapewa milioni 10 tu kwa mwaka. Just imagine. Eh? Tuna nguzo ngapi? Tano: afya, lishe, ulinzi na usalama wa mtoto, sijui na nini na nini, ujifunzaji wa awali, for only 10 million a year. Na halmashauri nane.
Na kwa nani, yes.
Nina halmashauri nane, just imagine. Kwa nakuta na sisi hiyo changamoto bado na sisi inatuface, lakini tunaichukua ni kwamba kuna uwezekano, ila nisikitike tu kusema kwamba kwa sababu ili ukitoa kilio mtu akusikie akuwezeshe zaidi, anaangalia previous performance, ulitekelezaje, ulifanya vitu gani, unakuja na tangible outputs.
Yeah, unafanya nini?
Sasa sisi nimpongeze tu Rehema kwa kweli kwa halmashauri hii, nadhani kikao cha kwanza cha halmashauri ambacho na sisi tumealikwa na wadau kama ninyi brainstorm pamoja, si ndio hivyo eh? Nadhani tutaendelea sasa, kila baada ya miezi 3 tutakuwa na vikao kama hivi. Yaani mkifanya vikao kama hivi, na sisi kuna mambo tunayachukua mengine, wewe kwa halmashauri kwa level yako huwezi kuzungumza, lakini mimi naenda kukaa na waziri, tuna kikao na mawaziri kule, makatibu wa wizara. So ni platform nzuri ambayo naweza nikawasemea. Sisi tunaitwa kule kwenda kuwasemea, si ndio hivyo? Kwa hiyo tufanye vikao mara kwa mara kuangalia kwamba, kwa sababu ina kukaa vikao hivi ni moja indicator ya utekelezaji wa program kwenye ngazi yako. Unaona, lengo ni kutengeneza jamii ya Watanzania wanaojielewa siku za mbeleni. Tukikaa tu hovyo, wewe kama ni mzazi, wewe ni mlezi au ni mwanafamilia, kuna wengine hapa bado wanapambana, wanatafuta nao kuja kupata watoto wazuri. Ni kwamba tunaanza kutengeneza misingi sasa hivi, na ndio maana tumeambiwa kwamba kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 8 samaki mkunje angali. Sasa mimi na umri wangu huu sasa hivi unaweza kunirekebisha tabia. Yaani nikiwa na tabia ya chokorani ndio hivyo, yaani never nitakufix tu, hii nimesikia. Nikitoka hapo naendelea na uchokora wangu. Ni mengi sana ya kijamii, lakini siku zote resources zinakuwa limited. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba tupambane kwa resources hizi tulizonazo kuhakikisha kwamba malengo ya kitaifa yanafikiwa. Sasa kwa programu hii serikali ilivyokuja nayo 2021 ikaanza kuwa implemented 22. Tumeenda, nakumbuka tukiwa Dodoma, mwenyekiti na Rehema tulikuwa wote, Waziri Gwajima aliagiza kwamba kila halmashauri itenge budget, a standalone budget ya kuhakikisha kabisa kwamba hii program inaenda kuwa na budget yake katika kila halmashauri. Lakini bahati mbaya 2024 ile ilikuwa tayari budget ya 25 26 iko kwenye process, tukawa tumechelewa. Unaona, sasa mwaka jana tena tuka anticipate kwamba halmashauri au Wizara ya Fedha itatoa huo mwongozo. Very unfortunate tena ilipita blind. Sasa ili tuseme tuna sisi kama wadau tunalichukua kwa sababu wiki ijayo tuna kikao na waheshimiwa kutoka wizarani Dodoma, nafikiri tunalichukua. Haja tu kama mchechemuzi, mimi niulize kwa nini hii kitu imekuwa ngumu? Kwa sababu watendaji wetu ngazi ya halmashauri hata mkoa kwa kweli wanapata changamoto sana utekelezaji. Nimependa hoja kwamba wataalamu wao wanapita kwenye vituo vya kulea watoto mchana, kufanya masuala ya clinics, kufanya regular check-ups za nani, nutrition na nini, hata ulinzi na usalama wa watoto. Kuna vituo vingi sana viko under standard, lakini unakuta wanabanwa, resources hamna. Juzi tulikuwa kwenye zoezi, nimetumia gari yangu binafsi, Mheshimiwa Aleda hapo ni shahidi, si ndio hivyo? Nimetumia gari yangu binafsi kupita kwenye walau vituo vichache vya hapa manispaa, na tunavyo vingi, lakini lengo letu ni kufikia vyote kila kota kadiri ya wasilisho hapa lililotolewa. Tunatakiwa at least vituo vingapi? 10 Mitatu. Lakini kwa kweli naonea huruma kwa sababu changamoto kubwa sana imekuwa ni budget. Kwa hiyo hii na sisi tunaichukua kama wadau kwenda kulifanyia advocacy zaidi kwenye level ya wizara. Yeah, asante mwandishi, asante sana.
Tuanze na jina.
Kwanza kwa majina, naitwa Daniel Jackson Chamachayo, ni mratibu wa programu jumuishi ya kitaifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto hapa mkoani Ruvuma.
Ndiyo, ndiyo.
Tunaratibu kwenye halmashauri 8. Sasa ROA kama mdau wa maendeleo ya jamii hapa mkoani, kupitia mtandao wa TECDEN tulipata ufadhili wa kuratibu hii programu hapa mkoani, ikiwa ni moja ya asasi ambazo ziko based hapa mkoa wa Ruvuma na hususani hapa Songea mjini. Leo tulikuwa na kikao ambacho ni cha mapitio ya utekelezaji ya hii programu ya kitaifa kwenye ngazi ya halmashauri ya Songea Manispaa au tuseme wilaya ya Songea. Kwa ndio maana ulituona hapo leo tuna wakuu wa idara za zote zile tano, nguzo tano za PJT MAM, kwa maana kuna watu wa ustawi wa jamii, tuna watu wa maendeleo ya jamii, tuna watu wa elimu, tuna watu wa lishe, tuna watu wa mama na mtoto. Nimesikitika tu kwamba tulikosa mtu wa dawati ya jinsia, kwa maana kwenye nguzo ya tano ya ulinzi na usalama. Makubwa ambayo tulikuwa tunategemea ni kujitathmini sisi wenyewe kama halmashauri ya manispaa ya Songea, tunafanya nini kwenye afua zote tano za PJT MAM. Na hiyo ni kawaida kutokana na mwongozo wa kitaifa wa programu hii, ni kwamba kila halmashauri lazima ifanye vikao vya kujitathmini kila baada ya miezi mitatu, kwa maana ni quarterly meetings. Na tukishafanya hivi vikao, hii platform inatupa sasa fursa ya kwenda kufanya tathmini hiyo hiyo kwenye ngazi ya mkoa ambayo tunaita RRM. Sasa nini ambacho leo tumekizungumza? Tumezungumza mambo mengi ambayo yanaenda kutujenga na kutuweka sawa kwenye utekelezaji wa mradi, ikiwemo masuala ya lishe na sasa kwenye vituo vya kulelea watoto hapa ndani ya manispaa, lakini masuala ya chanjo za watoto, masuala ya usajili wa watoto kwenye daycare centers na namna nzuri ya kuendesha vituo vya watoto, kwa maana kwamba miundombinu lazima ziwe rafiki kwa watoto wote kutokana na umri, lakini na hali pia ya uumbaji. Kuna wenzetu ambao, kuna watoto ambao wana ulemavu wa aina mbalimbali, kwa hiyo lazima vile vituo viwe na mazingira rafiki kwa wale watoto. Lakini lishe za watoto, lazima kila kituo kiwe na mpango maalum au ratiba maalum ya chakula. Chakula sio chakula tu cha kushibisha tumbo, hapana. Tunatakiwa tuwe na vituo vyenye ratiba nzuri ya lishe bora kwa mtoto ambayo inaweza kumjenga imara kimwili. Lakini pia ulinzi na usalama, kila kituo lazima kiwe na mazingira rafiki kwenye ulinzi na usalama wa mtoto. Kwa mfano, kituo kisiwe wazi, yani mazingira wazi kiasi kwamba anaweza akapita kichaa akaingia hata kwenye darasa la watoto, au akapita mbwa, mnyama na aina yote za hatari hatari. Lazima vituo viwe na mazingira hayo ambayo yanahakikisha ulinzi wa usalama. Lakini kwenye afua ya mazingira rafiki ya ujifunzaji, tuko kuwe na michezo ya kutosha ya ndani na nje. Lazima hizo infrastructure ziwepo na ziwe rafiki kwa watoto wa aina zote, walemavu na wale walio kamili. Lakini pia malezi yenye mwitikio, taka vituo viwe na watu wa aina mbalimbali ambao basically wamepitia mafunzo ya ECD. Lakini bahati mbaya sana vituo vyetu vingi ambao sasa tumechukua kama ni changamoto kwamba vituo vingi vinaendeshwa na watu ambao hawana basic skills za ECD. Walimu au walezi wale watoto kwenye vituo vyetu wengi unaweza kukuta ni kina mama tu wanachukuliwa kwa sababu ni mwanamama, hana kazi nyingine huko mtaani, anakuja na tuletea watoto. Lakini basically kwa kweli tunatakiwa tuwe na watu Awe mwanaume au mwanamke, ni lazima awe na basic skills za ECD, kwa sababu wale tunategemea kabisa kwamba siku ya siku watoto watakuwa wanapata walezi wazuri. Mtoto mlemavu lazima ajue namna gani jinsi ya kumlea huyo mtoto. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba tumefikia hatua nzuri, lakini msisitizo wengine kwenye vikao hivi ni kwamba tunafanya kazi nyingi sana za malezi ya watoto, lakini haturipoti kadri tunavyotakiwa, na kazi yoyote ambayo unaifanya usiporipoti, at the end of the day inaonekana kwamba hujafanya chochote. Kwa hiyo wenzetu tumewakumbusha kwamba lazima wawe wanatumia mifumo sahihi ya kiserikali, matumizi sahihi ya scorecard ambayo yawe pia ni timed, ili kwamba siku ya siku ukiwa accessed kwamba kweli unafanya kazi, basi unaonekana kwenye taarifa na mifumo ya kiserikali. Kuna issue sasa kubwa moja, changamoto kubwa iliyo raise hapa ni ufinyu wa bajeti. Kwa kweli wadau tumewaambia upande wa bajeti hiyo ni swala mtambuka, lakini bahati nzuri sana waziri mwenye wizara yake Mama Dorothy Gwajima alishawahi kutoa miongozo kwa sisi wadau na halmashauri kuagizwa kabisa kwamba zihakikishe zinatenga hizo bajeti kuanzia 2024 huko. Lakini bahati mbaya kwamba wakati ule anatamka hivyo, mchakato wa bajeti ulikuwa umeshaanza na umepita kwenye level ya halmashauri. Tukategemea basi 26 27 iwepo, lakini bado inaonekana bado kuna kutokuzingatia hiyo. Kwa hiyo unakuta kabisa kwamba hii program haina budget separate, it's stand alone budget ya utekelezaji wa kazi zake. Kwa hiyo ni jukumu letu sasa sisi kama wadau ROA, kama RCU kwenda kufanya uchechemuzi kwenye ngazi ya kitaifa ambako tunategemea tuna kikao cha siku 3 wiki ijayo. Kwa ni mambo ambayo ni jambo moja kubwa katika mengi ambayo tunaenda kuwasemea wenzetu wa halmashauri, na bahati nzuri tunakuwa na waratibu wa mkoa, basi tutasaidiana namna ya kulipresent hili vizuri kuhakikisha kwamba labda next financial year hizi halmashauri zinawezeshwa kupata bajeti za kutosha, hata kama ni kidogo. Hata sisi kupitia TECDEN ufadhili tunaopata ni hela kidogo, lakini jukumu letu ni kuhakikisha hicho hicho kidogo tulicho nacho tunaendelea kuifikia jamii na elimu ya ECD. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba kikao chetu kimeisha, lakini kimekuwa na mafanikio makubwa. Tunatazamia maboresho zaidi na zaidi kadiri tunavyo, na tumekubaliana kwamba kuanzia sasa kila baada ya miezi 3 tunakaa chini kujitathmini kama tulivyofanya leo, na ndo msingi wa miongozo ya hii program. Asante sana.
Nashukuru sana, pongezi kwenu.
Amin. Lakini asante sana na wewe kushiriki kikao chetu.
Amina, amina.
Nadhani na wewe umepata dozi nzuri.
Ni kweli kabisa, asante sana.
Karibu sana.
Kutoka hapa kwa mkuu wa wilaya wako Andrew Malanga wa UDF TV.